Ya kumuondoa Unguja ili awe mbali na yeye, awe mbali na umma wa Afro-Shirazi, akampeleka Dar es Salaam. Akakaa Dar es Salaam anafanya kazi kwa Dar. Sasa kule ikawa rafiki yake mkubwa Oscar Kambona. Oscar Kambona naye akawa ndio kashakuwa hapendezi kwa Nyerere, na hawa ndo marafiki wawili. Sasa imekwenda mpaka ikafika hadi Kambona kwa mambo mazito aliyoyaona, hatari nafsi yake aliyoiona, ikabidi akimbie Tanganyika. Maana kaondoka kwa kukimbia, si kama kaondoka kwamba kama alivyosema anakwenda kufanya utibabu na yale aliyatumia Kambona kwamba apate ruksa kuondoka, kwamba mgonjwa hali yake anakwenda kufanya matibabu, lakini mipango yake ilikuwa ndo anaondoka, anaona hapa pana shari na mie, anaondoka kwenda zake. Sasa alipoondoka, nyumba yake aliyojenga kwa pesa zake mwenyewe Kambona Msasani, akamwachia Hanga. Eh bwana, wewe utanitizamia kazi nyumba yangu hii, mimi nakwenda zangu, sijui itakuwa lini nitarudi au sitorudi, basi wewe nakupa nyumba hii unitizamie. Hanga kaona yeye bora ahamie hasa katika nyumba ile, akawa anakaa ndani ya nyumba ile mpaka Kambona kisha kwenda zake. Sasa Hanga anakaa Dar es Salaam, anafanya kazi zake. Ghafla labda Nyerere kuona ndo kisha Hanga yule nani Kambona kishaondoka kishakimbia na rafiki yake, akaanza kumsaka saka nani Hanga, lakini yote anatoka kwa Karume kwamba lazima umwangalie uzuri huyo Hanga. Hao ndo wanajitia kusoma, hawa ndo wanajitia hivi, hawa mradi kamfanya mengi mpaka mwingie yule Nyerere. Mara Hanga akachukuliwa akatiwa gerezani Ukonga. Saa 8 ya usiku kachukuliwa kapelekwa Ukonga. Hakuambiwa umefanya nini wala kitu gani. Kakaa Ukonga muda wa kukaa hata siku moja, akatolewa Hanga akaletwa kwenye mkutano wa hadhara mkubwa sana Dar es Salaam. Nyerere akamtukana Hanga kwamba huyu namuona huyu tumempa hivi, tumefanya hivi, naye bado anamfikiri rafiki yake Kambona, na Kambona ana ubaya na nchi hii, na huyu ndio kaandamana naye, wote wabaya hawa. Kamtukana sana na waziri wake. Mwisho akarejeshwa. No, inaingia hiyo. Mwisho akarejeshwa jela, akakaa jela siku alizokaa, halafu akatolewa. Alipotolewa akamwomba Nyerere amwachie asafiri. Nyerere akampa ruhusa, akasafiri akaenda Guinea. Huku Guinea alikuwa na mkewe wa Kigini, alikuwa naye Dar es Salaam. Alipofungwa Hanga akarejea kwao, nasemekana kwa kazaa naye, akarudi ya Guinea. Guinea akaonana na Rais Sikoture, akamhadithia mambo yote yaliyomfika. Sikoture akamwambia, sasa unataka nini nikufanyie? Akamwambia, nakuomba uniombee, ikiwa nimefanya kosa lolote nisamehewe na mzee Nyerere. Sikoture akampigia simu Nyerere, akasema naye, akamwombea, kama iko lote msame mtoto na hivi na hivi. Na Nyerere akaahidi kwamba nimemsamehe, mwache arudi, hapana lote, akitaka kurudi arejee siku yote. Hanga alipopata matumaini yale alifurahi sana. Sasa Hanga akaona bora arejee, akaondoka Guinea akapitia London kuonana na rafiki yake Kambona. Wakakutana. Hanga akamhadithia mambo yote Kambona yalomfika na vipi Sikoture alipomwombea kwa Mwalimu Nyerere na vipi Mwalimu Nyerere alipokuwa kamsame, na akamwambia hivi sasa nimo njiani narejea Zanzibar. Kambona akamwambia, sikiliza Hanga, wewe humjui Nyerere kama mie, wewe ndo kwanza wamuona hivi hivi, mie tumeanza toka mwanzo. Nyerere akitaka kufanya lake hatomsitai Sikoture wala mwingine yoyote atafanya. Na kwa hali ya nchi mpaka sasa naona usirejee Tanzania, kwani sisi sote tunataka kurejea, lakini kwa hali iliyokuwepo haturejei, na tulikuwepo kule kule. Kwa nini nikaondoka? Kwa sababu nimeiona hali mbaya, na nakuomba na wewe usirejee kubaya mpaka sasa, ngojea mambo tupotengenea hapo turejea. Mimi nakushauri, ama omba Waingereza hapa wakupe ukazi ukae, na unaweza kupata kwa hali ya mambo alivyo, au rejea Guinea ukaishi, lakini usirejee Zanzibar. Lakini kama wanavyosema Waswahili, sikio la kufa alisikii dawa. Ndio imekuwa imeshamkamata ile, akamwambia bwana, haitakuwa lolote, itafanya hivi. Hata mwisho akamwambia kama unaona mwenyewe hivyo, tafadhali nenda. Akatoka mpaka Cairo kwa rafiki yake mwingine Ahmed Hassan Diria, ndio alikuwa balozi wakati ule kwa Cairo. Kafikia na Diria akampokea, akakaa naye nyumbani kwake, akamhadithia alikuwa Sikoture kafanya hivi, hii imepita London, nimekutana Kambona, tumezungumza hivi, kanambia hivi yote. Diria kasikiza yote yani. Walipokuwa tena mshako cha usiku, kila mmoja kaingia ndani. Diria ameandika barua mbili, moja namletea Nyerere na moja Karume, juu ya mazungumzo yote yale ya Hanga na yeye, na mwisho akatia komenti zake kazipeleka. Safari imefika, kamshindikiza mpaka airport, kamtia katika ndege kazi zake. Kafika Dar es Salaam, amepokewa na mmoja huyu alikuwa kama bodyguard wake akiitwa Hamisi Beni, kijana Kiunguja huyo. Ndio alipoondoka yeye akamwacha yeye katika hiyo nyumba, akaja akampokea, akaenda naye nyumbani. Siku ile ile saa 8 za usiku wamemwingilia hao askari wa usalama, wamemkumba. Siku ya pili asubuhi kaamkia kwa bwa mkwe Unguja. Kwa bwa mkwe Unguja akakutana mateso makubwa. Bahati nzuri alikuwa kijana mmoja mwalimu wa Unguja akisomesha skuli, lakini huyu asili yake si Unguja, lakini kalelewa Unguja, kaja mdogo sana, akiitwa Idris Majura, Maalim Idris Majura. Wengi vijana wanamjua, kasomesha. Huyu alikuwa Afro Shirazi vile vile naye, lakini baadhi ya wakati mambo yalivyokuwa magumu magumu, akaona bora arejee kwao. Na huyu ndio katika vijana alikuwa Yasu. Hawa ndio vijana wa Yasu upande wa Othman Sharifu, ambao ndio Karume alikuwa haipendi kabisa hiyo. Na huyu mtoto akaona kama yuko shari zinakuja kuja, akaona bora arejee kwao, akarejea kwao. Lakini alipokamatwa Athumani Sharifu na yeye akaenda kakamatwa Tabora. La, huyu alipokamatwa Athumani Sharifu na yeye akaenda kakamatwa kama kwamba ni grupu moja hawa, kaenda kukamatwa Tabora akaletwa Unguja. Huyu kazaliwa Tabora na karejea Tabora kwao, na kaenda kakamatwa Tabora akaletwa Unguja. Sasa alipokuwa yuko jela na Hanga alipoletwa, wakakaa sel moja wote hao, sel moja wamekaa. Kwa hivyo hadithi hizi mimi nilizohadithia ya Hanga kamhadithia Kambona, na Kambona kanihadithia mimi London nyumbani kwake kwamba hapa Hanga kanambia hivi, kanambia hivi, kanambia hivi, katika mazungumzo tulizungumza akanihadithia, ndio nikapata kujua hiyo kisa. Na kisa cha Cairo ambapo sikuwepo, lakini hichi kanihadithia Twala vile vile jela, kwa sababu Twala alikuwa waziri wakati huo. Barua hizo kaiona Twala zimeletwa katika Baraza la Mapinduzi. Barua hiyo alioandika Diria kuileta Unguja, wakati huo Twala bado waziri hajakamatwa bado. Kwa hivyo akaiona Twala, ndio kanihadithia mimi. Na habari ya kuteswa kwa Hanga mpaka kuuliwa kanihadithia Majura alipokuja na yeye akafungwa jela. Majura tumekaa jela mimi na yeye na Twala, tuko grupu yetu moja, tunachukua chakula chetu, tumesharudi kazini, tunakaa tunakula, kishafungwa naye miaka 10. Ananihadithia hiyo ilikuwa katika 70. Ananihadithia anasema kateswa vibaya sana Hanga. Maana tulikuwa tunajua sisi kaiko ndani, lakini hatujui nini kilichokuja. Ndio yeye anatuambia da, kateswa sana, kapigwa sana, kafanywa vitendo vingi sana. Yeye Athumani Sharifu ni watu walioteswa sana, anatuambia Majura. Ndio wakati mmoja wote alikuwepo hapo. Na mwisho kachukuliwa Hanga na mimi pamoja tumechukuliwa mpaka Chukwani, akauliwa Hanga, na mimi naona kwa macho kapigwa risasi. Halafu kijana mmoja anaitwa Juma Musa alikuwa Hanga, akachukua pande la jiwe akampiga nalo la kichwa wakati akishapigwa risasi, lakini yeye anapunga miguu hivi akampiga pande la jiwe. Nikaambiwa, bwana, unaona anampika haya? Akasema naona. Kama basi kesho utakufika na wewe kama haya. Wewe huyu leo zamu yake nakuonesha, na kesho wewe haya ndio atakufika, leo utarudi. Sasa nikarejeshwa gerezani, sikulala kucha, sema sikulala kwa yale unayoyaona na kwa hofu kwamba ndio na mimi kesho. Siku ile kapita, siku ya pili, siku ya tatu nikaja nikatolewa, nikaona leo ndo napelekwa, ndio nikaletwa huku jela, nikaambiwa umefungwa miaka 10. Basi anasema wallahi nimeona mimi kama nimefungwa siku 10. Manake adhabu nilikuwa nafikiri kwa mimi ndo basi imekwisha, basi mimi hapa sasa hivi naona kama nimekuja kutembea. Ndio yeye anatuhadithia hadithi. Kwa hivyo nimezipata hizi kwa watu watatu. Twala kanihadithia sehemu anajua, Kambona kanihadithia sehemu anajua, na Majura huyu tuko jela kanihadithia sehemu anajua yeye.